Na tunapozidi kuenda Singapore kwa masuala ya education, tutajiuliza kama tutaenda Singapore ama Kiharu kwa sababu kuna challenges hapa ziko Kenya, lakini kule Kiharu hakuna. Now we want to ask ourselves, are we still going to Singapore or we should go to Kiharu in matters education?
Tuanze na Kiharu.
Because tuanze na Kiharu because in matters education especially, hapa pako na mambo imeandikwa why grade 10 students are not learning yet. So Kimotho, ulipeleka mtoto shule the other day.
Yeah.
I'm sorry to tell you they are not learning. Most of them are not learning.
Yeah.
Because the gazeti hapa imesema despite the Teacher Service Commission, that is TSC, expressing confidence in readiness of the teachers and handle grade 10. Hapa ndani unasikia wanasema ya kwamba some excuse ama reasons why watoto hawasomi, it's because kuna zile 10 textbooks ambazo walimu wanapaswa kukuwa nazo ili waweze kufunza watoto, bado hazijafika shuleni.
Yeah.
Umenipata?
Yeah.
So hiyo transformation, there is a teacher hapa in Meru anasema hiyo nini vile kumerge pale ati watoto wa form 3 na grade 10 bado kuna challenges ambazo zenye wanapitia pale.
Yeah.
So there is a lot of challenges hapa and I wish wanaweza wacha kwanza kufanya maneno ingine, kwanza wa concentrate na hao watoto wenye tulipeleka shule. It is so shameful. The other day nilikuwa ninauliza, okay, mtoto wangu ako private school, but I was asking, tumechakua tumetafuta gari ka taxi hivi ndio inawabeba asubuhi because wanaenda mapema na wanatoka late.
Yeah.
Kimotho, maybe umelipa ka extra fee kwa hii kuenda mapema na kutoka late. So huyu mtu wa taxi nilikuwa nauliza, where is the need? I am paying you, hata before nilikuwa kunalipa pesa kidogo kwa ile gari ingine, but now I'm even paying you extra umpeleke.
Yeah.
If you late tutakosana, ukilate tutakosana. So Kimotho, we ulibeba hundred of thousands ukaenda ukanunulia mtoto wako shule nini nini, she's in school, she's not learning, na mtihani inaenda kukutana nao na wale wa private wenye wamesukwa sawa sawa.
Yeah.
Government should stop kila kitu kwanza, iende ikimbishe hizi vitabu shule, wanafunzi wapate vitabu za kusoma. And on matters education, kuna jamaa anaitwa anasema anaitwa John Mwalili who scored 64 points. Nilimuona na Eric Omondi kwa Sisi kwa Sisi. Huyu maneno yake iko sorted.
Okay.
Kitu ikienda kwa Eric Omondi, oh my God, when I grow up I want to be Eric Omondi.
Yeah.
Kitu ikienda kwa Eric Omondi has become the savior.
Inakuwa. Yeah.
Inaenda inakuwa through. So huyu kijana help me raise funds to take up my spot at Alliance High School. Alipata nafasi ya Alliance High School but hakuwa na pesa. I saw him pale ni Dandora ama whatever kwa ile dumping site akiokota machupa nini, still with hopes.
Yeah.
But I believe vile imekuja hapa kwa The Daily Nation, vile vile najua hii matter imechukuliwa na Eric Omondi na mimi ni member wa Sisi kwa Sisi.
Yeah.
Huyu jamaa ameenda shule.
Hiyo maneno itakuwa sorted.
And you know soon and very soon hata mimi ninaanza hizi project. Si ya Mungu anijalie hata si kutafuta kwa watu.
Yeah. Yeah.
Nianze tu kupeleka watoto mimi, lakini wangu nitakuwa napeleka watoto wa wale watu walevi. Unajua watoto nime notice they are undergoing a lot of trauma. Mlevi akikuja, baba ni mlevi, mama ni mlevi, ile matusi wanatoa pale wale watoto, maneno yenye wanaona, and they are very brilliant.
Yeah.
So I've seen that gap yenye ninaanza sasa kuchora tu, nina join dots nione vile tutasaidia hawa watoto. So huyu jamaa atasoma, huyu atasoma, huyu jamaa alipita vizuri.
Yeah. Na pia kwa masuala ya education, kwa sababu naona pia imepewa kipaumbele, that is kwa hii masuala ambayo imekuwa ya grade 10, eh?
Yes.
Na ni vizuri pia ku appreciate wale wazazi wote ambao wamekuwa in this system ya grade 10. It has not been easy, so I want to appreciate, na pia wale ambao wengi ambao tumefaulu, that is kupeleka watoto shule, tunashukuru Mungu kwa sababu haijakuwa ni jambo rahisi.